Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari za muda na wakati huu, mtazamaji, msikilizaji na mwanafamilia wangu, usisahau kusubscribe ili habari zetu ziweze kufikia kiurahisi kabisa kwenye simu ama kompyuta yako. Mezani mwetu tuna habari kuhusiana na alichokifanya Rais wa Kenya kwa Rais wa Tanzania juu ya zile kauli zilizotolewaga na mbunge Jaguar. Ni kwamba Rais wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amemwandikia waraka maalum Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kueleza jinsi serikali yake ilivyoghadhabishwa na matamshi yaliyotolewa na mbunge wa jimbo la Starehe Charles Kanyi maarufu kama Jaguar. Ujumbe huu wa maandishi kutoka kwa Rais wa Kenya uliwasilishwa na balozi wa Kenya nchini Tanzania Dani Kazungu na kupokelewa na Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa niaba ya Rais Magufuli. Kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi, Bwana Majaliwa alisema na nukuu, uhusiano kati ya Kenya na Tanzania ni wa karibu, kwani kuna baadhi ya makabila yanapatikana katika nchi hizi mbili. Hivyo ushirikiano katika masuala mbalimbali yakiwemo ya kibiashara na ya kijamii hayawezi kukwepeka. Mwisho wa kunukuu. Aliongezea kuwa siku zote Tanzania na Wakenya wamekuwa huru kuishi na kufanya kazi au biashara katika nchi za Afrika Mashariki, na pale alipotokea matatizo au kutokukubaliana, serikali husika zilikaa mezani na kumaliza tofauti hizo. Watanzania wamefurahishwa na hatua mbalimbali zilizochukuliwa na serikali ya Kenya dhidi ya mbunge huyo zinazodhihirisha matamshi hayo hayakuwa msimamo wa serikali ya Kenya wala wananchi wake, bali ulikuwa ni msimamo binafsi wa mbunge huyo, alisema. Mtazamaji wangu, ikumbukwe wiki iliyopita Jaguar alitoa matamshi yenye utata akiwataka raia wa kigeni kutoka mataifa mbalimbali wanaofanya shughuli za kibiashara nchini Kenya wakiwemo wa Tanzania waondoke ndani ya muda wa masaa 24, kauli iliyozua mjadala mkubwa. Waziri Mkuu alitumia fursa hiyo kuwasihi Watanzania kuendelea kuishi kwa amani na upendo na ndugu zao wa Kenya na wageni wote kutoka nchi za EAC na duniani kwa ujumla ambao wapo nchini wakifanya shughuli mbalimbali kwa mujibu wa sheria za nchi. Mambo yetu yote katika nchi za Afrika Mashariki, hasa biashara na kiuchumi kwa ujumla, yataenda vizuri endapo tutalinda na kudumisha amani. Bila amani tutaogopana na tutashindwa kabisa kushirikiana, alisema Waziri Majaliwa. Jaguar, mbunge wa Kenya aliyetoa kauli za chuki, alikamatwa na kufikishwa mahakamani. Pia waziri mkuu ameahidi kuwa serikali ya Tanzania haitafumbia macho kauli iliyo na viashiria vya uchochezi dhidi ya nchi jirani ili kuunga mkono juhudi mbalimbali za ushirikiano wa kisiasa na kiuchumi zinazofanywa na viongozi wakuu wa mataifa ya Afrika. Kwa upande wake, Balozi Kazungu amemshukuru Waziri Mkuu Majaliwa kwa kuwatuliza Watanzania kupitia kauli yake aliyoitoa bungeni wiki iliyopita na kuwaomba wasitilie maanani matamshi ya Jaguar, kwani sio msimamo wa serikali ya Kenya au Wakenya wenyewe. Balozi Dan Kazungu aliongeza kuwa siku zote msimamo wa Rais Kenyatta umekuwa ni wa kuwapokea na kuwakubali ndugu zao wote wanaotoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki walioamua kuishi au kufanya biashara nchini Kenya. Mtazamaji wangu, mbunge huyo alikamatwa na kufikishwa mahakamani na kesi dhidi yake bado inaendelea. Sasa kwa taarifa zaidi kuhusu lolote litokealo, tafadhali usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Princess Kiuli 17 kutoka hapa Limo Media. Asante.